Hakika leo ni siku kubwa sana kwa mashabiki wote wa Yanga, na leo tunasema ni siku rasmi ya wananchi, yani Yanga Day, ambapo siku ya leo mashabiki wa klabu hii popote pale walipo duniani kote basi wako pamoja katika tamasha hili kubwa ambalo linaenda kuandika historia mpya kwa mashabiki hao, lakini pia kuendeleza historia ambayo ipo tayari kwenye soka, ipo kwenye mpira hasa wa Tanzania. Kutoka Benjamin Mkapa moja kwa moja, ambapo hafla hizi zinaendelea kwa muda huu na kuletea matukio yote ambayo yapo hapa na yale yote ambayo yataendelea kuwepo, kwa sababu leo ni ishu kubwa sana kwa wananchi kuweza kushuhudia kwanza mafanikio yao, lakini pia kuangalia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, benchi la ufundi, lakini pia mikakati na mipango yote mizuri ambayo inakuja. Lakini lengo zaidi ni burudani kwa wao kuweza kufurahi, na si tu kwa wachezaji, lakini pia hata wasanii mbalimbali wote watakuwepo hapa, ma DJ pamoja na watu maarufu, ma MC na washereheshaji pia mbalimbali kutoka Tanzania na East Africa kwa ujumla, wote watakuwepo hapa. Listi ni ndefu kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni burudani ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa ya kukata na shoka, burudani kutoka kwa Malkia wa Bongo Flava. Huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye yeye siku ya leo ndo main artist ambaye anabeba tamasha hili ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya wananchi, yani Yanga Day. Zuchu ndo msanii nambari moja, msanii wa mwisho kabisa, msanii mkubwa ambaye atapamba hapa kwa burudani. Tayari kila kitu kimeshakamilika na uwanja umefurika kwelikweli. Toka asubuhi mashabiki wa Yanga walikuwa wameshaanza kuingia uwanjani taratibu, lakini pia wapo watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali pia nao wamekuja kujumuika katika siku hii kubwa. Lakini sasa kwa upande wa burudani, katika kitu kikubwa zaidi ambacho tumeweza kukishuhudia ni jinsi ambavyo tamasha la watani wa Yanga, na maanisha Simba Day, jinsi ambavyo ilivyoweza kufana. Ilikuwa ni tamasha zuri kweli kweli, lakini pia tumeweza kushuhudia uwezo mkubwa ambao Mbosso kaweza kuonyesha kwa kuweza kuperform kwa ubunifu wa hali ya juu. Sasa macho yote yapo kwa Zuchu kwamba itakuwaje. Sasa sote ni mashuhuda wa kufahamu jinsi ambavyo WCB inavyofanya kazi, na wamekuwa ni watu wabunifu kweli kweli. Diamond Platnumz na Zuchu saizi ni kitu kimoja, ni mke pamoja na mume, lakini pia kutokana na umahiri, lakini pia kutokana na pressure kuweza kuwa kubwa sana kwa wanayanga kwamba je, Mbosso atafanya makubwa zaidi ya yale ambayo Zuchu atafanya makubwa zaidi ya yale ambayo Mbosso kayafanya. Ndio kitu kikubwa ambacho kila mmoja anatamani kuweza kukiona. Kwa taarifa tu nikwambie kwamba Zuchu kajipanga kweli kweli na timu nzima pia imeshajipanga, na Diamond Platnumz kasema kabisa kwamba Zuchu ataenda kuishangaza dunia, ataenda kuishangaza Afrika kwa performance yake na kwa jinsi ambavyo atakavyoweza kutumia ubunifu wake. Tukirejea katika matukio kadhaa ambayo Zuchu alishawahi kuyafanya, alishawahi kuingia uwanjani kwa kutumia kamba, lakini pia tumeshamshuhudia Diamond Platnumz na wasanii wengine wakubwa kama vile Harmonize, Alikiba, Marioo na wengineo kwa uwezo wao kuweza kuperform kwa aina tofauti. Lakini leo mpaka muda huu tunaambiwa kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Zuchu ataweza kutua na helikopta, lakini pia kuna jambo lingine kubwa zaidi ambalo limewekwa kwa usiri mkubwa mpaka hivi sasa bado haijafahamika kwamba ni kitu gani. Nachokuambia tu kwamba endelea kubaki nasi hapa hapa kwa mengi zaidi ambayo yatakayokuja, basi mimi nitakuwa kwanza kuweza kukufahamisha. Subscribe kwa mengine mengi zaidi.